Kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunakuja na mada kabambe,
Mhm.
mada kabambe ya inayohusu urafiki. Leo tunaenda kuongelea urafiki. Rebeka, urafiki ni nini?
Urafiki ni mahusiano kati ya mtu na mtu ambayo yanafika tunasema katika level nyingine, ambayo mara nyingine urafiki unaweza kuwa zaidi ya undugu, ingawaje unaweza ukawa na ndugu ambaye ni rafiki, mume ambaye ni rafiki, lakini tunapozungumzia urafiki leo tunataka kutuzungumzia ule urafiki okay, whether ni wa undugu au ni umesababishwa na undugu, huo ni msingi tu, lakini urafiki ni ile level ya mtu na mtu, mahusiano yanayokuwepo ambayo kweli hata kwenye Biblia ina acknowledge mambo ya urafiki.
Mm, mm,
Tunajua hata Bwana Yesu alituita sisi rafiki zake, na hata kuna ule mwimbo unaimbwa, hapana rafiki kama Yesu yu pekee.
mm,
Umeona, Yesu ni rafiki yetu.
yeah.
Kwa hiyo tunajua na Yesu vile vile alikuwa na marafiki. Rafiki yake mpenzi alikuwa Lazaro, na Lazaro alikufa, Yesu akaenda akamfufua rafiki yake.
Mm,
Kwa hiyo kuanzia hapo kwamba urafiki ni hayo mahusiano. Mm-hmm.
okay. Na Mithali 17:17 mstari wa kumi na saba unasema hivi, rafiki wa kweli ni rafiki siku zote, ndugu huzaliwa asaidie wakati wa tabu.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta ndugu amezaliwa ili asaidie wakati wa tabu, na sasa inakuwa ina maana ni kasheshe pale ndugu ambapo anakuwa hataki kusaidia wakati wa tabu, ambako na kwingine sasa hapo ndo hilo ni kitu kingine cha kitu kingine, somo jingine hilo kwamba ndugu kumbe amezaliwa kusaidia wakati wa tabu.
Mhm. Mm. Mm. Kusaidia wakati wa taabu. Mm.
Okay, lakini rafiki ni rafiki siku zote, ikiwa na maana kwenye shida, kwenye raha, rafiki lazima awepo.
Rafiki wa wakati wote. Mm. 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 Na vile vile nadhani marafiki ni yule mtu ambaye yani on daily basis, yani kama kwa mfano mimi na ndugu na ambao tumezaliwa tumbo moja na nini na nini, lakini ni watu wachache sana ambao wana ndugu ambaye kila siku anawasiliana naye, lakini unaweza kukuta una rafiki ambaye kila siku kwenye kila situation yani anajua hatua zako.
Okay, Rebecca.
Namshukuru Mungu, mimi na Joy, Mungu ametusaidia tumekuwa that kind of ya urafiki ambayo sidhani kama kuna kitu ambacho Joy anaweza, kuna kitu ambacho Joy atasikia namwambia mtu mwingine ambaye alikuwa akijui, yaani yeye akiwepo katikati ya watu wengine najua tu Joy ameshakisikia naelezea, umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo tumefika that way. Mungu amekuwa ni niseme nini, ametusaidia. Kwa hiyo sasa leo tunaenda kuangalia vitu viwili, vitu gani vinavyoimarisha urafiki na vitu gani vinavyoua urafiki. Kwa hiyo tutaanza na Joy. Kitu gani Joy unachokifikiria kwamba kinaweza kuimarisha urafiki? Kitu cha kwanza kabisa.
Kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi nafikiri kinaimarisha urafiki kwanza ni upendo, ambao naweza nikasema hivi, kitu ambacho mtaamua kukiweka kuwa cha kwanza kwenye urafiki wenu kitafanyika msingi.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Umeona eh? Sasa ina depend huo msingi umekuwepo au umeshindiliwa na kitu gani. Tukiongelea mimi na wewe, msingi wetu kwa kusema kweli umekuwa ni Mungu, unaweza kusema ni Kristo. Why?
Mm-hmm.
Kwa sababu sisi tumekutana kuwa tulikuwa tunafahamiana kabla na by that time, by then nafikiri aliyekuwa closer to me was your young sister, alikuwa ni Shango, ndo rafiki yangu anyway, ni mdogo wangu mpaka kesho, mpaka leo tunaongea naye, lakini pia siongei naye sana kama ninavyoongea na wewe, au sifanyi vitu na yeye sana kama ambavyo tunafanya mimi na wewe.
Mm. Mm. Mm.
Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo msingi wetu sisi ulikuwa kwa mambo ya Mungu, ndio kilicho bind together, ambacho naweza nikabelieve kwamba kwa vile tumejibind kwenye mambo ya Mungu, yani ndicho kilichotuleta kuwa closer au kuwa marafiki, tunasaidiana kwenye mengi, kwa sababu watu wanaweza wakawaza kwa nini au kivipi.
Mm. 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 Mm.
Ni kwa sababu kipindi ambacho kwa ukisikia mpaka kesho Rebeka akitoka kanisani au akasoma kitu sehemu kizuri akaona da, hiki nilikuwa sijakielewa this way, utanipigia simu Joy, nilikuwa namsikiliza fulani, au utanitumia link, japo mimi zikishakuwaga zile masaa 3 masaa mangapi naanza kukusumbua, ah, bwana siwezi kusikiliza, wewe niambie pointi za muhimu.
Mm.
Lakini upendo, tukirudi kwenye topic yetu, upendo na upendo, nimekuta kwamba I truly love you kwa sababu yeah, kwa sababu najua kwamba okay, huyu mtu ambaye sasa imetokea kwamba tunaongea every day au tunafanya kila kitu pamoja, upendo umekuja naturally.
Mm. Upendo. Mm. I love you too. Mm. Mm.
Automatic.
Sasa mimi katika mahali ambapo nilijua Joy ananipenda ni wakati nilikuwaga naumwa, yani naumwa na nilikuwaga ninalazwa lazwa hospitali sana. Kwa hiyo kuna siku moja Joy moyoni mwake akawa amepata kitu kinamwambia kwamba yani sitapona. Joy anaanza kupambana huko kwenye maombi, Mungu, sasa ukimchukua huyu mimi nitaomba na nani?
Yeah.
Sikubali. Lakini kwa wakati ule mimi binafsi nilikuwa niko tayari kuondoka, yani I was ready, I was like, ah, kama Mungu anaona bwana mimi niende, ngoja niende tu. Joy anasema hamna, uendi kokote.
Na Rebecca, namshukuru Mungu sana sana kwa sababu kweli you are a fighter.
Umeona? Kwa hiyo
Yani I thank God for the spirit ambayo amekupa. You are very strong. Naweza nikasema I used to think I'm strong in the Lord and power in his might, huo mstari wako.
I am strong in the Lord. And in the mighty. Yeah.
Lakini nataka kusema namshukuru Mungu, ndio maana naitanguliza namshukuru Mungu kukupa hiyo spirit. Yani umekuwa strong na umekuwa strong kwa sababu you really believe in him. Kwa hiyo tusi divert kwenye topic yetu, turudi tena.
Lakini hapo ndo nilikuwa nazungumzia upendo. Na Joy hapo ulipozungumzia upendo umenikumbusha nini? Na ndio maana Mungu anasema, yule mtu alimuuliza Yesu, Mwalimu, amri kubwa ni nini? Akamwambia mpende Bwana Mungu wako.
Upendo
Umeona, kumbe hata kwa Mungu upendo, kwa wanadamu upendo.
ni upendo, yeah. Upendo, yes.
Yeah. Mi ya pili niliyoipata ni honest.
Mm.
Yaani ukiwa na rafiki, unataka urafiki wewe na mtu yoyote, hata na Mungu, lazima uwe honest. Ndio maana tukija kwa Yesu tukiokoka, lazima tutubu dhambi zetu zote.
Yeah.
Eh? Na hivyo hivyo kwa rafiki, ukiwa na rafiki yako, huwezi kuwa na rafiki yako alafu kuna vitu mara hiki umemficha, mara hiki kasikia kule, mara kasikia huku, hauna kitu chochote.
Urafiki.
Na hii honest vile vile tunazungumzia ni penye mazuri na mabaya. Ukiwa na rafiki yako uwe tayari kumwambia ukweli anapofanya mazuri na anapofanya mabaya, na yeye na wewe vile vile uwe tayari kuyapokea, kwa sababu wengine tunapenda kudish, wanasema dish out but we cannot take.
Yeah. Mm.
Lakini ukiwa ni rafiki ambaye you cannot take, hautakuwa na urafiki wenu unakuwa hivi, yani hauko kiukweli. Lakini mimi namshukuru Mungu, Joy huwa ananiambiaga ukweli, bwana, hapa mwenzangu umechemsha, hapa ungefanya hivi eh?
Mm.
Mwanzoni ilikuwa ngumu, lakini sasa hivi nimeshazoea the way anavyoniambia, na vile vile ndio maana tumesema upendo kitu cha kwanza. Anavyoniambia, ananiambia kwa nia ya upendo.
Ina nice way.
Ehe. Kwa hiyo unajua mtu akikwambia kwa upendo, unakuwa mwanadamu kama mwanadamu, unakuwa huna ile defensive mechanism. Kwa nini tunakuwa tunajidefend mtu anapoanza kukwambia kitu unakasirika? Kwa sababu unaona huyu ananiambia anataka kuni put down, anataka kunifanya hivi.
Mm.
Lakini nikiwa najua kwamba huyu hana hiyo nia, huyu ananiambia ili kuni correct. Kwa hiyo ndio maana na ndio maana nasema na hii mfano uchukulie kabisa kama wa Mungu, na Mungu hivyo hivyo. Mungu anasema nimpendaye na namrudi.
Na mrudi.
Yep.
Lakini nafikiri pia bado tunarudi pale pale kwa sababu tumeshafika sehemu wote kabisa tunajua kwamba huyu bwana akiniambia kitu ni kama vile anataka kinge happen kwake.
Yeah.
Umeona? Yaani mimi the way ambavyo napenda kitu kitokee kwangu, that's how I want good things to happen to you. Kwa hiyo kikiwa kibaya, kwa vile tumeshakuwa close, naona kama aibu yako ni aibu yangu. Mimi that's how I feel. Kwa hiyo na ndio maana hata tukiongea au siku ukiwa wewe unaniambia hapa na wewe mbona hapa hivi hapa hivi, mara kibao tu unaniambia Joy na wewe hapa una patience, Joy na wewe hapa, najifunza. Unaona? Kwa sababu ninajua kabisa unachoniambia unaniambia from your heart. Why? Kwa sababu you are honest with me. Kwa sababu uzuri hapa kwenye honest, napenda hivi, hakuna kitu ambacho mimi kinanitokea nisikwambie au wewe kinakutokea usiniambie. Being good, being bad. Na kuna vitu vingine ambavyo kabisa tumefika ile stage ya kusema kwamba nilifanya hivi Rebecca, najua nilikosea. Kwa hiyo kama tukishajua tulikosea, kama ni kosa ambalo ni kosa, bwana tumuombe Mungu atusamee. We pray together. Kwa hiyo ile pia imetubind. Ndio maana narudi nyuma kusema bado kwenye msingi imara ambao ni upendo wa Mungu umetusaidia. Na kingine tukitoka kwenye hiyo honest, labda communication.
Amen.
Mimi naona kwamba communication imetusaidia kuwa very close, kwa sababu per day mara nyingine tunaweza tukapigana simu hata mara nne.
Yeah.
Yaani kama mtu angekuwa na cheki kwamba mimi mpaka kuna kipindi simu ikiita, labda nimeiacha na ichaji, kwa mfano labda niko chumbani simu na chaji sitting room, ikiita unasikia Melissa anaanza kusema maybe Auntie Rebecca is calling you. Kwa hiyo akija kuichukua ile aniletee, akute sio wewe, unafikia oh, I don't know who, but But I thought it was Auntie Rebecca. Umeelewa? Kwa sababu mpaka mtoto au mpaka watu ambao wanatusurround, yeah?
Yeah, wanajua.
Na kwa sasa hivi mpaka hata our friends, una rafiki zako wengine na mimi na rafiki zangu wengine, lakini mpaka our friends they know kwamba wewe na Rebecca ni number one. Kwa hiyo is something ambayo communication imetusaidia kuwa that close. Umeona? Na kwenye communication ndio hivyo hivyo, sio kwamba mimi tu nisubiri wewe unipigie au wewe usubiri tu mimi nikupigie. Tunatafutana. Na kuna zile time ambazo kabisa anakuwa anajua kwamba time hizi huyu yuko kazini, kwa hiyo siwezi kumpigia kumsumbua, wewe utanipigia.
Kumpigia.
Kuna time ambazo unakuwa unajua huyu hapa sasa hivi atakuwa yuko busy, kwa hiyo
Yeah. Yuko Lusham.
nakwambia,
Ya mta, hiyo ni kodi ya mimi na Joy ya Lusham.
yeah, exactly. Kitu kingine Rebecca?
Kingine ni tolerance. Unajua wanadamu tumezaliwa tofauti.
Yeah.
Yaani wanasemaga Waswahili wanasema vikombe tu vinagongana. Kwa hiyo wanadamu tumekulia kwenye makuzi tofauti, tuna belief tofauti, na tukiwa marafiki sio kwamba tena tunakuwa kama kondoo, yani tunafuatana. Kila mtu anatakiwa awe na utashi wake. Mi wanasemaga hata kwenye ndoa, yani usikubali ndoa ikakubadilisha ukawa sio yule, yani watu tena hawakuamini, yani hawakuoni tena wewe. Kwa hiyo pamoja na kuwa ni sisi ni J&R, bado nime remain kuwa Rebecca, ame remain kuwa Joyce, personality yake, mambo yake, utashi wake unabakia pale pale.
Yeah.
Kwa hiyo sasa pale nitamwachaje Joyce awe na utashi wake? Ni pale ninapo mtolerate kwamba kuna vitu vingine anafanya not the way I do it, but nakubaliana naye kwa sababu that's Joy, umeona, and that's Rebecca.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana kutolerate, ambayo Kiswahili tunasema ni uvumilivu. Lazima uwepo uvumilivu katika upendo.
Uvumilivu. Yeah. Ni kweli kabisa hapo ulivyosema Rebecca, umesema vizuri, na kweli naweza nikasema tunavumiliana kwenye mengi sana. Mimi binafsi najua unanivumilia kwenye mengi ambayo ndio maana ananifanya nijue kwamba wewe ni rafiki wa kweli, kwa sababu mimi bwana sikawii tukawa tunaongea akaongea kitu nika change tone, eh? Kwa kufikiria Rebecca hapa, kwani ingekuwa hunivumilii hata ungeshaachana na mimi, kwa sababu tatizo ambalo mimi ninalo ambalo unajua mara nyingine ni vizuri mtu kujua weakness yako. Mimi niko very open, umeelewa?
Yeah.
Na kwa vile niko very open, mara nyingine huwa najikuta kwamba ninavyo believe ndio na speak, umeona? Sasa mara nyingine nimekuta kwamba kuna wengine ambao naweza nikaongea kwao hivyo nikamkwaza, umenielewa?
Ukamkwaza.
Lakini I thank God kwamba wewe umekuwa na nini, na ile tolerance, yeah? Na mimi kuna vingine ambavyo kweli unaweza ukafanya nikasema tu huyu bwana ni Rebecca.
Na wewe vile vile.
Lakini unajua kwa nini
Kama vile kuniamsha asubuhi asubuhi.
lakini unajua kwa nini tunakuwa tunaweza hata tukavumiliana one another? Kwa sababu kitu kingine ni genuinity. Tuko genuine. Yaani tunachokuwa tunafanya, ukiwa unafanya kitu genuine, unajua kuna sehemu moja, kuna kitu nilikuwa napenda sana kimeandikwa hivi kwamba ukiongea ukweli you don't have to struggle to remember, kwa sababu
Hivi unajua hiyo jana nilikuwa naongea na mume wangu hivyo hivyo. Kuna mtu tulikuwa tunamfahamu, ehe, kaongea uongo. Sasa kaisha sahau saizi anaona nikasema hivi kumbe kweli wanavyosemaga kwamba ukiongea uongo baada ya muda tu utajikuta umesahau, unaweza kuongea.
hapo sasa unasahau. Wanasemaga hivi, kama unadanganya lazima umake sure una good memory. Umeelewa? Kwa hiyo ukiwa huna good memory huwezi kuwa mwongo. Unaona, waongo wana memory sana, kwa sababu anakudanganya alafu akumbuke sasa amemdanganya nani hivi hivi hivi.
Kweli kabisa. Kamdanganya vipi?
Ndio maana mimi I don't do with uongo, kwa sababu ukiwa muongo inakupa shida kukumbuka, lakini kama ni ukweli, ndio maana majina Bwana Mungu naye alitufanyia kitu kizuri.
Kukumbuka.
Hii ya kumwambia Adamu, hebu name vitu, unajua jina lako, hamna mtu anayesahau jina. Ndio maana mtu akikuita, nikaja nikakuita Rebecca, ukawa huitiki, najua hilo sio lako.
Ulinidanganya.
Umeona eh? Kwa hiyo kwa kusema ukweli, hii tukishakuwa genuine, tumekuwa genuine for one another, inatusaidia. Na sasa ukishakuwa genuine na mtu, ina maana chochote ambacho kinakuja au unakiona kwa mtu, unajua ndio ukweli, eh?
Ndivyo alivyo, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo.
Ndivyo alivyo, yeah, kabisa.
Mama.
Na ndio maana mi nacheka Rebecca, kuna msichana mmoja alikuwa ananiandikia, aliniandikia inbox akaniuliza hivi, baada ya kutuona Jenara, akaniuliza Hivyo nyie mnavyotuambiaga kwamba kuna kipindi mnapishana, is it true kwamba huwa mnaweza kukosana? Nikamwambia yani tumeshavuka ile stage ya kusema tunaweza kukosana tusiongee, haipo, haipo kabisa.
Mm.
Lakini tunaweza kweli kusemana au kukatazana kitu, eh?
Au ukasema hivi bwana, basi tuiachie hapo hapo, to move on.
Ila, ehe, ila tunakubaliana kutokukubaliana. Kwa hiyo kuna certain things ambazo hatulazimishani kabisa, kwamba umeamua hivi, ndio unaona wewe ni sawa, yes, okay, mimi na mimi nimeamua hivi, kwangu mimi hivi ni sawa, that's it, let's move on like that.
Kubaliana. Mm, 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 mhm, mm,
Kwa hiyo tunaendelea, lakini kikubwa bado tukirudi tunasema hivi, hata tukisema tu kwamba sio urafiki wa kimungu, kwa wale ambao wanakuwa na marafiki, labda tunakuwa na rafiki mwingine ambaye labda hana yeye hamwamini Mungu kama tunavyomwamini sisi, yani Kikristo tuseme.
mm, mm,
Mimi na marafiki wengi sana, nina marafiki wengine ambao wanamwamini Mungu kidini zao, ya nina tofauti, yani na marafiki tofauti tofauti, lakini hii misingi ambayo tumeiongea leo ndio inatubind together.
mm,
Kwa hiyo mwingine tunaweza tukakuta ya kwamba upendo ni upendo ule ule.
mm. Ni misingi ile ile. Mm,
Ukimpenda mtu bwana, kikweli huwezi ukataka kumsema vibaya.
mm, mm, mhm,
Ni kama hivi, kitu cha kwanza ni upendo, Rebeka, kutokana na uhusiano ambao tumekuwa close. Wewe unajua weaknesses zangu au unajua matatizo yangu mengine ambayo kwangu mimi naweza nikataka yasitoke nje, yeah?
mm, mm,
Kwa vile unanipenda unafanya nini? Yanakuwa ya kwako pia. Kwa hiyo tunayaweka ndani.
mm,
Tunachoweza kufanya tu ni tusaidiane juu. Sasa kwenye hii shida unafanyaje? Eh?
mm,
Au tuombe pamoja au tushauriane hivi.
mm,
Kwa hiyo kwa kusema ukweli, mimi namshukuru Mungu sana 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 kwa kunipendelea, kunipa rafiki.
mm, mm. Na mimi vile vile tunamshukuru Mungu, Mungu ni mwema, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba hakuna mtu anapokea kitu chochote kama kijatoka kwa Mungu.
Na, mm-hmm. Na kwa watu wanakuwa labda hawajui
Yaani hiyo ni Yohana 3 nadhani, sikumbuki mstari gani, unaweza kwenda kuuangalia mwenyewe.
kabisa.
Kwa hiyo chochote ulichonacho, ni rafiki, ni ndugu, ni mume, ni nani, ni mtoto, ni nani, vimetoka kwa Mungu.
Mm,
Kwa hiyo na sisi ndio maana tunasema tunamshukuru Mungu.
ni Mungu.
Nyingine sasa ni availability.
Mm,
Umeona eh? Yaani ukiwa na rafiki lazima wewe uwe available kwa huyo mtu eh, wakati wa shida na wakati wa raha.
yeah.
Na ndio maana hata tukienda tena hata kwa kiroho kwa rafiki yetu ambaye ni Yesu, na yeye anataka tuwe available, tuwe available kwenye kumuomba, tuwe available akitutuma kazi, tuwe available yani kufanya mambo yake. Kwa hiyo na hivyo hivyo na rafiki wa ulimwenguni hivyo hivyo. Umeona, uwe available akiwa siku unajua tena sisi kama tunazungumzia sisi kwa vile hapa ni wanawake, najua wanawake wengi wanaangalia hapa. Wanawake wengi huwa tunatakaga mara nyingi, na ndio maana wanasema wanawake hatupati stress kama wanaume, kwa sababu kila siku una rafiki ambaye kitu kimekutokea, unaweza tu nikampigia Joy, Joy bwana, leo imekuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ananishusha ile, hata asiponipa solution, lakini ile pressure yangu inapungua, kale ka upepo kanapungua, umeona eh?
Nimeshukuru. Mm.
Kwa hiyo unapata ahueni.
Lakini pia hapo hapo Rebeka, ndio maana pana vitu viwili.
Mm, mm,
Sasa kwa wanawake, kwa sababu tunakuwa na matatizo mengi, unakuta unatafuta mtu unaongea. Sasa tatizo ni kwamba ukiongea to a wrong friend. Kuna mstari mmoja ambao ulikuwa unausema, sau kama uliusoma, hebu jaribu kutafuta ule mstari unaosema kwamba unapokuwa na marafiki wengi wanaweza kuwa ni kwa uangamizi, mwangamizi wako.
yeah. Ah, ile ni marafiki wengi, yes. Hiyo ni nani, Methali 18 mstari wa 24 unasema, ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Umeona eh? Kwa sasa unaweza ukakuta, yeah. Ehe. Kwa hiyo hapo ndio inabidi kwamba hata mtu ambaye labda unakuwa na vitu vingi vya kutaka kusema, mimi na marafiki wengi sana, lakini ninajua kwamba kuna vitu vingine, yani kwa wewe, kwa vile umekuwa closer hivi, najua kwamba everything naweza nikadump na najua nikapata solution, lakini kuna vitu vingine ambavyo maybe nisemeje, vinaweza vikawa kwa different rafiki, yani mtu ujue kwamba huyu msingi wetu uko kwa hiki, eh?
Mm, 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 yeah. Mm,
Huyu iko kwa hiki. Sasa tatizo ndio pale mtu ukaanza kufikiria kwamba kila unayeongea naye ni rafiki, ukakuta sasa unaenda matatizo yako ya ndani unaenda kudump kwa everybody.
mm,
Huwezi kujua. Ndio hapo huo mstari umesema, hiyo Mithali kumi na nane kwamba ni kwa maangamizi yako, kwa sababu pia ukienda ukaanza kuongea na watu wengi matatizo, kwa kuta wewe unaongea hivi unaongea hivi, you never know.
mm, mm, mm.
Kwa hiyo kikubwa jamani, tunajua kabisa kwamba kweli yupo rafiki, na Mithali 17 yenyewe inasema rafiki yupo siku zote, ni wa siku zote.
You never know. Mm, mm, mhm,
Kwa hiyo ni vizuri kwamba kumwomba Mungu Kwamba tukijua Yesu ni rafiki yetu wa siku zote, lakini pia ni kumwomba Mungu atupe rafiki au ampe mtu ambaye siku zote you can run to. Umeelewa eh? Au ambaye mnaweza mkashare.
Kwa hiyo yani kwa ufupi vitu ambavyo viko vingi, lakini leo tulivyoviandaa ni hivyo vitano: upendo, honesty, communication, tolerance and availability. Hivyo ndio vitu ambavyo tunaviona ni muhimu katika urafiki. Kwa kinyume chake ndio inayosababisha urafiki kuanguka, kama upendo wenu utapungua.
Ukafa.
Maana saa nyingine watu, unajua wanadamu, ndio maana tunasema upendo wa Kristo ni bora, kwa sababu ule huwa haupungui. Lakini ukiwa upendo wenu, kwa mfano upendo wenu ulikuwa nyinyi mmekutana kwa ajili, mlikuwa mmekutana mnapenda wote kwenda baa, yaani ndio unajua huyu ndio rafiki yangu, nikitaka kwenda baa ndio namuita huyu twende.
Yeah.
Siku ukaanza kupunguza pombe, itatokea nini?
Yeah. Utaisha.
Urafiki haupo tena. Au labda mlikuwa chochote kile tuseme, labda mlikuwa mnapenda kwenda disco wote, mmoja akapunguza upendo wa disco, ina maana kile kitu kimeisha. Honest, mmoja akaanza kuona huyu nikimwambia kitu mbona nakisikia kwa sehemu nyingine, au yeye mbona mimi kila siku tunamwambia vitu vyangu yeye haniambii.
Hasemi.
Mmoja akaanza kuhisi vita. Tukienda kwenye communication, mmoja akajiona yani mimi kila siku ndo nimtafute yeye, yeye anitafute. Unaona inaanza kupungua. Au mwingine akaona yani mimi huyu yani ukaona kwamba huwezi tena kumtolerate, mambo anayoyafanya unayaona kwamba yamekuzidi, huna tena nguvu ya kutolerate. Au availability, kila mtu anapokutafuta wewe haupo, lakini wewe ukitafutwa wewe una nani, wewe ukitaka kumtafuta mwenzako.
Niko busy. Lakini wewe unataka ukitafuta wewe umpate, lakini yeah, ni kweli.
Unaona. Kwa hiyo lakini kingine cha kimoja ambacho tumekiadi katika hii list ni wivu. Hiyo sana mwachaji huyu kwanza aelezee. Wivu unaua sana urafiki, hebu juu elezea.
Yaani sasa hapo ndo nasema hivi, kama kuna kitu kikubwa ambacho watu hawajui, wivu ndio unatesa kila mtu. Yaani wivu ndio unatutesa hata sisi, kwa sababu shetani alianza kumwonea Mungu wivu. Yeah? Wivu uko kwa marafiki, wivu uko mpaka kwa mandugu mara nyingine, wivu uko kwa watu ambao unaweza kukuta mtu unamwonea mtu wivu bila kujua nini. Kwa hiyo wivu ni tatizo sana. Nakumbuka mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja, siwezi kummention, lakini huyo rafiki yangu ilikuwa kila tukikutana shule, yeah? Kumbe mimi mwenzake nilikuwa nimejiwekea nguo chache tu za kujua kwamba hizi nisihangaike nikiwa na kurupuka. Kwa hiyo nilikuwa na a certain way, unajua kuna kila mtu anasema na style yake ya kuvaa. Lakini kumbe akawa ananionea nini? Wivu bila mimi hata kujua. Unaona? Kwa hiyo nikawa naona kwamba wivu, unajua kuna wivu unasema wivu mzuri, labda umeona kitu mtu amefanya ukasema nimekipenda. Mara ya kwanza akatoka akaniuliza, umenunua wapi? Huwa si believe in hiding nimenunua wapi, kwa sababu maduka kwanza si yapo tu. Nikamwambia. Kwa akaniambia nipeleke twende. Tukaenda mara ya kwanza. Lakini kumbe hajui kwamba Mungu alivyotutengeneza pia tumetengenezwa tofauti. Umeelewa? Kitu hicho cho kimoja tunaweza tukakivaa, wewe ukapendeza, mwingine asipendeze. Au mwingine kamkaa vizuri, mwingine kisikae vizuri. Lakini cha ajabu nilikuwa na believe kabisa na rafiki yangu. Kumbe alikuwa na wivu. Nilivyokuja kugundua, unajua sasa wivu unafanya hivi, mtu akishindwa kufanya kama wewe au kuwa kama wewe, wivu unamfanya sasa awaze vibaya. Kwa hiyo sasa akaanza kuongea kwamba huyu hivi, huyu vile, kumbe ni wivu tu. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya kinachoua urafiki au undugu kama wivu.
Kama wivu.
Kwa sababu hiyo ni dhambi ambayo mimi naisemaga ndio dhambi ya kwanza jamani, sijui kwa nini. Kwa sababu hata pale tunasemaga dhambi ya kwanza, sijui nyoka alimdanganya Eva kala tunda, ni wivu. Yule si alianzia mbinguni na pia akaona wivu, hawa kwa nini wapendwe na Mungu? Hawa kwa nini waishi maisha wasife? Umeona? Kwa hiyo bado kila kitu ni wivu.
Na hata sasa hivi anatuonea wivu, kwa nini sisi tunasamehewa dhambi zetu?
Umeona?
Yesu amekufa kwa ajili yetu, yeye Yesu hajafa kwa ajili yake, yeye anaenda motoni na sisi tunaenda mbinguni.
Umeona?
Na ndio maana yeye kutwa kucha kujaribu kutufanya tutende dhambi ili tusiende huko mbinguni ambako yeye anakujua. Anaona wivu kwamba yeye nafasi yake kule mbinguni imefutwa kabisa. Umeona? Ni wivu.
Yeah. Mimi ambacho nimejifunza na nimependa sana, unajua nimejua kwamba rafiki wa kweli atakuhimiza ufanye kitu kizuri ambacho hata yeye hawezi kufanya.
Kwa hiyo wivu.
It's not a bad thing Rebecca kusema hivi. Najua wewe siku zote waga unasema mimi siwezi kuimba. Yaani kama you can't, you are not maybe a singer. Na mimi na believe utaimba mbinguni anyway. Lakini wewe ndio unayenipush sana.
Wakati hata wa kuimba, hata wakati wa kunini, uko radhi unipush, "Joy, go do it. I know you can do it." Kwa njia yoyote ile kwamba you have to do this, this thing has to be this. Umeona? Kwa hiyo hiyo inanifanya nijue kwamba nakuwa pia na confidence na wewe kwa sababu huna wivu, eh? Angekuwa ni mtu mwingine angesema sasa nikimpushi huyu atoe wimbo ukae YouTube, unajua tena internet azisahau, eh? Yeye
Atakuwa superstar.
Umeona, eh? Lakini hatuko hivyo. Kwa hiyo kikubwa jamani, wivu mtu asiuentertain. Ukishaanza kujiona tunaanza kupata kiwivu, mkemee shetani atoke, muombe Mungu.
Mwombe Mungu, kemea, kemea.
Ukianza kuona tu rafiki yangu akipata hivi unaumia, kemea. Ndugu yangu akionekana anapata hivi unakemea, kwa sababu kibaya, ubaya wa wivu ni hivi: shetani alivyomwonea Mungu wivu, shetani ndio anaumia na ndio ataumia forever. Umeona? Kwa hiyo unapoanza kumwonea mwenzako wivu, ujijue kwanza utaharibu urafiki, alafu na wewe mwenyewe ndio utakayeumia in the end, kwa sababu uzuri ama ubaya, mshahara wa dhambi tumeambiwa ni nini?
Mauti.
Ni mauti. Kwa hiyo unapoanza kumwonea mtu wivu na uka entertain yule wivu, wivu utakufikisha kubaya. Wivu utavunja urafiki, uhusiano, undugu na vitu kama hivyo. Sisi Rebeka, tuendelee kumshukuru Mungu na kuendelea kumwomba Mungu kwamba tuendelee kuwa na urafiki huu ambao tunao, kwa vile sisi urafiki wetu umejilenga zaidi kwenye mambo ya Mungu. Hebu Mungu aendelee kututunza na ili tuendelee kufanya kazi yake. Amen.
Kabisa. Tunamshukuru Mungu kama Joy anavyosema, lakini vile vile tunataka tuku-encourage na wewe. Kwanza kabisa, hebu mfanye Yesu awe rafiki yako jamani. Hakuna rafiki kama Yesu. Umeona, yeye ni rafiki ambaye anatupenda.
Amen.
Yaani mfikirie mpaka mtu amekufa kwa ajili yako. Haya, ukishampata Yesu rafiki yako, muombe huyo Yesu akutafutie rafiki wapo ulimwenguni ambaye na wewe utakuwa comfortable ku share na huyo mtu mwingine, kushare, mimi nasema kushare life experience.
Kushare.
You need somebody to share with, ambapo inapendeza zaidi. Alikuwa anasema yule mzee alikuwa anasema inapendeza zaidi. Kwa hiyo inapendeza zaidi. Basi Mungu awabariki wapendwa, tumefurahi sana. Sisi tunamshukuru Mungu, ni mwaka wetu wa 10 wa urafiki. Tunaendelea kumtukuza Mungu aliye hai kwa sababu yeye ndio aliyejua. Amen. Kwa sababu anasema hata kuzaliwa unazaliwa kwa majira na nyakati, ili kufulfill purpose ya Mungu, na inawezekana hii ni mojawapo katika purpose ya Mungu katika maisha yetu.
Amen. Kabisa.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. Mungu awabariki. Basi msiache kusubscribe, kushare na kulike, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akawa anashangaa tu kila siku kwamba kwa nini maurafiki yake yanavunjika. Kumbe kuna hizo tips ambazo unaweza ukazipata kwa mambo ya Mungu akakusaidia na urafiki ukadumu. Mungu awabariki sana and we love you all.
We love you. God bless you.